Somo ambalo Mungu amenipa niseme na wewe lina kichwa kinachosema maombi ya kurejesha. Maombi ya kurejesha thamani yako katika ulimwengu wa roho. Maombi ya kurejesha thamani yako katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Nini maana ya thamani katika ulimwengu wa roho? Thamani ninaweza nikasema ni neno ambalo linalowakilisha umuhimu wa mtu. Thamani ni neno ambalo linalowakilisha au linaloonesha umuhimu wa mtu katika jambo fulani. Ni neno linaloonesha cheo au kitu fulani cha kuheshimiwa kwa mtu. Na mtu yeyote ambaye thamani yake katika ulimwengu wa roho iko vizuri, ina maana kila mahali atakapokanyaga atakubalika. Mtu yeyote anapokuwa na thamani, anapokuwa na kitu cha thamani katika ulimwengu wa roho, kila mahali aendapo, hata maneno atakayoongea yanakubalika. Allah. Thamani inamfanya mtu aonekane bora kwenye sehemu fulani, hata kama yeye si bora wa kutimiliza vigezo na masharti katika eneo hilo. Okay, ngoja nitumie mfano huu, utanielewa vyema. Ukikuta nyumba yoyote au sehemu yoyote imewekewa ulinzi imara na walinzi wameshikilia na bunduki, pengine walinzi wamevalia na kombati nzuri kabisa, wanafanya ulinzi hapo, ujue eneo hilo lina vitu vya thamani. Amen. Ukitaka kujua tofauti ya kwamba kitu cha thamani na ambacho si cha thamani, nenda kaangalie ulinzi uliopo benki, na nenda kaangalie ulinzi ulioko katika kibanda cha M-Pesa mtaani. Alafu nenda kalete fujo kwenye kibanda cha M-Pesa mtaani, alafu na mtu mwingine akalete fujo benki, ambaye atatoka jina tu linafahamika, huyu alikuwa fulani amekwisha kufa, ni yule ambaye ataenda kuleta fujo benki. Lakini atakaye kwenda kuleta fujo kwenye kibanda cha M-Pesa ataambulia kupigwa makofi. Kama si kupigwa makofi, atakwenda kupelekwa kituo cha polisi, tena yamkini kituo kidogo cha polisi cha pembeni. Lakini nenda kalete fujo benki, ukinusulika kufa utapelekwa kituo kikubwa cha polisi na wataagiza ulinzi wako uwe mkubwa. Utofauti wake ni nini? Benki kuna kitu cha thamani, kuna fedha nyingi zimewekwa pale ambayo kina thamani ya hali ya juu. Lakini M-Pesa sawa, kuna pesa, lakini wakala yule wa pale kwenye kibanda cha M-Pesa au Aropesa au Airtel Money ni sawa na pesa, lakini hazina thamani kubwa kama alizonazo yule mtu wa benki. Kwa hiyo vita aliyokuwa nayo huyu mtu wa kibanda cha M-Pesa ni ndogo kuliko vita aliyokuwa nayo yule wa mtu wa benki. Ndio maana kwa kujua vita yangu ni kubwa, ameweka na askari wana bunduki, na zile bunduki sio gobole, ni bunduki zenye uwezo mkubwa. Maana unajua maadui wanaowinda hapa ni wengi, kwa sababu ndani kuna kitu cha thamani, kuna thamani ipo kubwa humo. Lakini huyu wa kibanda kidogo amejiachia, pengine hata hana ulinzi, kwa kuwa ndani yake anajua hana uthamani wowote, anajua hata vita nilionayo ni ndogo. Ninachotaka kusema ni nini? Mungu alipokuokoa na kukupa neema ya wokovu, aliwekeza vitu vya thamani ndani yako, aliwekeza uthamani ndani yako. Kwa sababu gani? Ukisoma Biblia yako katika kitabu cha Yohana 1, anasema walikuja kwake, bali walio wake hawakumpokea. Ukisoma Yohana 1:9 Ufalme wa Mungu. Ina maana ndani yangu nina chembe chembe za kimungu, sababu baba yangu ni Mungu, DNA zangu na za Mungu zinalingana. Kwa hiyo kuna kitu cha thamani sana ndani yangu, lakini kwa vile haukujua ya kwamba ndani yako na kitu cha uthamani, ulilala. Na adui anasema, ya Biblia inasema walipolala adui alikuja akaiba. Amen. Kuna watu waliwekewa uthamani mkubwa, lakini kwa vile hawakujua ni nini walicho nacho ndani yao, hawakujua wao ni benki, wakajiona kwamba wao ni kibanda cha M-Pesa. Allah. Ukijiona ni kibanda cha M-Pesa, ina maana hautahitaji ulinzi wa nguvu za Mungu. Lakini ukijiona wewe ni benki, ni ATM mashine ya Mungu aliye hai, lazima utakesha na kuomba ulinzi wa Mungu. Kumbuka ninazungumzia usamani katika ulimwengu wa roho. Ikitokea shetani akaingilia kati, akaondoa ule usamani wako katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa mwili mambo yanaharibika. Kumbuka mafanikio yako hayaanzi mwilini, yanaanzia rohoni. Ndio maana ukisoma Biblia yako katika kitabu cha waraka wa kwanza Yohana anasema, mpenzi ufanikiwe sana kadri ya roho yako ifanikiwavyo. Ina maana roho ikifanikiwa na mwili unafanikiwa. Thamani yako ikikamatwa katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa mwili mambo yanaharibika. Ndio maana ulipoanza biashara mambo yalikuwa mazuri, ghafla unashangaa unashuka chini. Nini? Thamani yako katika ulimwengu wa roho imeibiwa. Fungua Biblia yako katika kitabu cha Marko sura ile ya 5 mstari wa 25 hadi mstari wa 34. Ni maandiko marefu kidogo, msomaji wangu atanisomea kwa spidi. Marko sura ya 5 mstari wa 25 hadi wa 34.
Neno la Mungu linasema, na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12
Yes. Mwanamke mmoja mwenye kutokwa damu muda wa miaka 12
na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi,
aliteseka kwa mikono mingi ya matabibu wakimtibu wengi,
aliposikia habari za Yesu,
lakini siku moja akasikia habari za Yesu.
alipita katika makutano kwa nyuma,
Alipita katika makutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake, maana alisema,
akaligusa vazi lake. Maana alisema, nikiagusa mavazi yake tu
itakuwa nitakapogusa mavazi yake tu nitapokea kupona.
nitapona. Mara chemchemi ya damu yake ikakauka,
Mara chemichemi ya damu yake aliyokuwa zikimtoka ikakauka,
naye akafahamu mwilini mwake
naye akatambua ya kwamba mwilini mwangu kwamba nimepona msiba wangu.
kwamba amepona msiba ule. Mara Yesu hali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka,
Mara Yesu kwamba nguvu zimenitoka,
akageuka kati ya makutano
akageuka kati ya makutano akasema, ni nani aliyenigusa mavazi yangu?
akasema, ni nani aliyenigusa mavazi yangu? Wanafunzi wake wakamwambia,
Wanafunzi wake wakasemaje?
je, wawaona makutano wanavyokusonga-songa,
Je, si unaona makutano wanavyokusonga-songa,
nawe wasema ni nani aliyekugusa?
na wewe unauliza ni nani aliyekugusa?
Akatazama pande zote
Yesu akulizika, akatazama pande zote
ili amuone yule aliyetenda neno hilo.
ili aone ni nani aliyetenda neno hilo.
Na yule mwanamke akaingiwa na hofu
Yule mwanamke akaingiwa na hofu.
na kutetemeka, akijua lililompata.
Ndiyo,
Akaja akamwangukia,
akaja akamwangukia Yesu, akamweleza kweli yote aliyokuwa naye.
akamweleza kweli yote. Akamwambia, binti, imani yako imekuponya, nenda zako kwa amani, uwe na uzima, usiwe na msiba wako tena.
Yesu akamwambia, binti, imani yako imekuponya, nenda zako kwa amani, uwe na uzima, usiwe na msiba wako tena. Ni habari ambayo yamkini umekwisha kuisikia, pengine kana nyimbo mbalimbali za waimbaji wa injili wakiimba, pengine ulisikia sehemu mbalimbali ikihubiriwa na walikueleza kwa habari ya imani ya mama huyu aliyokuwa nayo, ya kwamba aliazimia ndani ya moyo wake ya kwamba nikigusa pindo la Yesu nitapata kupona. Yamkini umesikia habari hizi sana, lakini leo nataka nikutazamishe kwa jicho jingine kabisa ambalo pengine haukuwahi kutazama kwa jicho hili. Biblia inaniambia mama huyu alikuwa akitokwa na damu muda wa miaka 12, na Biblia inaniambia kwamba aliteswa kwa mikono mingi ya matabibu.
Biblia inaniambia waliitwa matabibu, na maana ya neno tabibu ni mtu ambaye amesoma kwa ajili ya kazi hiyo. Tuko pamoja? Ina maana madokta wa Israeli walikuwa na uwezo kabisa wa kumtibu huyu mwanamke, na shida ya kutoka damu walikuwa na uwezo kuisolve. Lakini angalia, muda wa miaka 12 mama huyu damu zinamtoka. Kingine swali lililopo hapo, miaka 12 damu inatoka, lakini mtu hafi. Piga hesabu, 12 damu inatoka mfululizo, alafu mtu bado ni mzima. Unaweza ukasema ya kwamba ni ugonjwa tu aliokuwa nao, lakini ninachotaka nikutazamishe ni hichi ya kwamba shida ya yule mama haikuwa ugonjwa aliyokuwa nao. Hapana. Shida ya yule mama haikuwa kwamba madokta wa Israeli hawana uwezo wa kumponya. Hapana. Shida ya yule mama haikuwa ya kwamba ndugu zake hawana uwezo wa kumgharamia, maana Biblia inaniambia kwamba aliuza mali zote alizo nazo. Shida ya huyu mama ilikuwa ni ya kwamba katika ulimwengu wa roho thamani yake ilikuwa imeibiwa. Ndiyo maana hata kuchangamana na watu haikuwezekana, na shetani ili kudhihirisha ya kwamba thamani ya huyu mama isiwepo tena, akampandikizia ugonjwa wa kutokwa na damu. Na katika wakati ule mtu aliyekuwa akitokwa na damu alikuwa anaonekana najisi na alikuwa anatengwa. Kwa hiyo shetani alichokifanya kwa huyu mama ni kuiba thamani yake, akampandikizia ugonjwa ambao utaonekana kwake ni najisi, akatengwa pembeni. Ni nini kilichosababisha? Ni kwa sababu ndani ya yule mama thamani yake ilikuwa imeibiwa, na ili kudhihirisha ya kwamba thamani yake imeibiwa, akapandikiziwa ugonjwa ule. Ndio maana kila alipokwenda kutibiwa, tiba ilikuwa haifai. Kila dokta aliyejitahidi kumtibu, ugonjwa ndio ulizidi kuongezeka. Kwa nini? Ugonjwa wake haukutokana na namna ya kawaida. Ugonjwa wake ulitokana kwa sababu thamani yake katika ulimwengu wa roho ilikuwa imeibiwa na shetani. Ninachotaka nikutazamishe nini kupitia hili andiko? Thamani ya mtu inapoondolewa, atasumbuka kutafuta tiba ya ugonjwa aliyokuwa nao, lakini ugonjwa utaendelea kung'ang'ana pale pale. Atatafuta solution la kutoka kwenye biashara aliyo nayo ili apande mtaji mwingine, lakini atashangaa bado yuko chini. Ni nini? Kwenye ulimwengu wa mwili anajiona yeye ni mfanyabiashara, lakini katika ulimwengu wa roho, ile thamani ambayo itamfanya biashara yake iweze kuuzika imekwisha kuibiwa. Ndio maana akipeleka biashara yake sehemu kuuza, wenzake wanauza, lakini yeye bado biashara iko pale pale. Nini? Si kama wateja hawaioni hiyo biashara, wanaiona, lakini wakifika kwenye biashara wanaiona haifai. Nini? Thamani ya ile biashara imeondoka. Na kuna wengine si kama elimu waliokuwa nayo haifai kuajiriwa kwenye kazi nzuri, inafaa, lakini thamani yao imeibiwa. Ndio maana wana vyeti, lakini kazi wanayoifanya ni tofauti na waliopoteza muda chuoni. Nini? Thamani yao imeibiwa. Na kuna watu ndoa zina migogoro, wamesuluhishwa mpaka mahakamani, mwenyekiti kala hela zao mpaka kachoka, imefikia kipindi mpaka anawahurumia, maana amewasuluhisha. Wiki iliyopita ugomvi uliisha, wiki hili tena wana ugomvi, kasuluhisha. Ameandika barua hadi limpepa aliyokuwa nayo ofisini kwake mwenyekiti imeisha, na biki zote alinunua boksi. Mwenyekiti kaamua sasa, ili kuweza kuleta kidogo uaueni, akaona anunue maboksi ya biki mawili ayaweke ofisini kwake, maana anajua kesi ya yule mama haiishi. Nashangaa huyu baba, mbona kuna uchumba alikuwa vizuri, tumefika kwenye ndoa imenibadilika, tumetafuta naye maisha, tumehangaika kulala chini, tumekuja kufanikiwa kabadilika. Unaanza kusema hao ndugu zake wamemharibu. Hapana, shida ni thamani yako kwenye ulimwengu wa roho imeondolewa. Ndio maana akikutazama na kuona kama kituko, ndio maana akikuangalia hivi anakuona kama vile ni mbwa, na unashangaa imekuwaje? Mbona alikuwa ananipenda, mbona tulikuwa tunaishi vizuri. Sikiliza nikwambie, Mweu wangu ameishafika, tukaeni tayari. Ni sawa, ni mweu wako, lakini huyo mweu kuna watu wanakesha kwa mganga wakimtafuta. Siku moja nilikuambia habari moja mahali hapa ya kushangaza sana, ya habari ya yule mama aliyekuwa na mume wake, mume wake akabebwa na mwanamke kahaba. Mama wa watu kajipinda kwenye maombi, Mungu akampa mume, wakaishi vizuri. Baba kupita mtaani, mama anajua kutunza. Baba anaonekana handsome boy, utafikiri hajaoa, kumbe kaishaoa. Kahaba akampenda yule baba. Baba kuambiwa akasema hapana, nimeshaoa. Kahaba akaona hapana, hata kama kaoa tutazunguka mbuyu. Mwambie jirani yako watakuzungukia mbuyu. Allah. Kahaba akazunguka mbuyu, akaenda kwa mganga. Mganga akamwambia hiyo ni kazi ndogo, leta tu pesa, kisha leta pesa tutafanya mambo. Yule kahaba akapewa dawa. Baada ya kupewa dawa akaenda akamwaga njia panda katika ile njia mama yule ambaye anapita kwenda sokoni. Mama watu kapita, na kwa vile ndani yake ana Yesu wa kigugumizi, yule Yesu wa kifafa, mwezi ukiandama anaanguka, mwezi ukiwa mpevu anakuwa vizuri. Mama watu akayakwaa njia panda. Baada ya kuokoa kurudi nyumbani, mume anarudi kutoka kazini, anamwangalia mama, anamwona mama, leo umejipaka mafuta gani? Mbona ni kama unanuka? Usiku saa ya kulala, baba akimwangalia mke wake anamwona kama ana sura ya mbwa vile. Mbona kama mbwa? Mke wangu, mbona nakuona kama mbwa? Mama naye kuambiwa sura kama mbwa akawaka. Ile kuwaka, baba akapata na kiki, akabeba mabegi akaondoka, akaanza mtaa kwa mtaa anamtafuta yule kahaba. Hatimaye akampata, wakaendelea maisha. Mama akatelekezwa na watoto wake. Kahaba akaona hapana, haitoshi, akarudi kwa mganga tena, akamwambia mganga, huyu baba anaweza akawa anakumbuka kumbuka watoto wake nyumbani, anaweza akarudi, nataka wale watoto wote wafe, alafu mimi hapa ndio nimzalie. Mganga akasema lete pesa tu. Akapewa hela, akalipua. Mama watu wokovu wake njaa, watoto wakaanza kupata shida, mara wazimie, mara wawe hoi, mara wanaishiwa maji, mara damu inaisha, watoto wako hoi. Kumbe kuna watu huko wanachochea. Ashukuriwe Mungu wa majeshi ambaye anaona yaliyo sirini na kuokoa watu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ashukuriwe Mungu aliyeweka madhabahu ya Efeso Life Church ili wao watu waweze kukombolewa. Na ashukuriwe Mungu aliyeinua watumishi wake kulia kwa sababu ya mji wa Tabora, waliofungwa waweze kufunguliwa. Ashukuriwe Mungu ambaye aliweka msukumo kwa watumishi wake ili wajitoe sadaka kuomba kwa ajili ya watu. Shetani anatesa. Hao watu wanalia na watoto wake, akili imeshachanganyikiwa tayari, hata nywele kusuka imekuwa ni shida. Kasikiliza redio, maskini wa Mungu, kasikia kuna maombi, kabidi achukue namba apige. Mama anajielezea mpaka analia, anaelezea historia yote mpaka analia. Ambia baba, hali ndio iko hivyo. Nikienda kule kwa yule kahaba na kwenda kuomba hela ya hospitali, ninakimbizwa kana kwamba ni mwizi, wakati ni mume wangu wa ndoa. Kwenda polisi ninashindwa. Nikamwambia mama, usilie, mtetezi wako yu hai, anaishi, atakutetea. Nikamwambia mama, sikia, thamani yako iliyoibiwa katika ulimwengu wa roho, ndio maana mume wako anakuchukia kwa sababu thamani yako imeibiwa. Ashukuriwe Mungu ambaye alisema na sisi watumishi wake, akasema acheni vyote mje mnifuate. Kuna roho za watu zinateseka, zinatakiwa kuokolewa. Nikamwambia mama, nyamaza kimya, yuko Yesu ambaye alienda Golgotha akasema imekwisha, akasulubiwa ili tuweze kuokolewa. Nikasema Yesu wa Nazareti, kama haukufa msalabani, ulituigizia ya kwamba wewe umekufa, kumbe ukatufanyia maigizo ukatoroka msalabani, huyo kahaba ataendelea kumshikilia huyo mwanamume. Lakini kama Yesu ulikufa kweli na ukufanya maigizo, Kimbia, watadumbukia wenyewe. Nikamwambia Baba, ninafanya vice versa kwenye ulimwengu wa roho, ninafanya mabadiliko katika ulimwengu wa roho. Ugonjwa ulioko kwa huyo watoto urudi kwa yule kahaba. E Bwana Mungu wetu waga abipiwi, yeye anataka kupigiwa. Kikawaka. Mama anapiga simu ananiambia, baba, tunapoongea hapa mume yuko nyumbani na kule kahaba kuna msiba umetokea, kahaba amekwisha kufa, mume wangu akarudi. Nikamwambia ushukuriwe Baba, kwani msalabani haukufanya maigizo, ulikufa kweli. Sikiliza nikwambie, Mungu akubariki mama yangu. Yuko Mungu ambaye anajibu maombi. Ninachotaka nikutazamishe nini? Thamani yako ikichukuliwa katika ulimwengu wa roho, utakuwa unahangaika kumlinda mume wako, akitoka naona mfuatilia nyuma nyuma kama